Ulisikika msonyo kutoka kwenye lile kaburi. Esther alishtuka. Nani kasonya? Aliniuliza. Aliangaza kushoto na kulia, hakukuwa na mtu yeyote yule. Alinisogelea kuniuliza kama ni mimi niliyosonya. Hapana, sio mimi. Msonyo umetoka kwenye hilo kaburi hapo, nilimwambia huku nikisimama. Kaburi? Aliniuliza kwa mshangao. Lakini ghafla makaburi yote yalianza tena kusonya. Kwa hofu kubwa nilimwahi Esther na kujificha nyuma yake. Nisaidie, nilimwambia. Nilikukataza kumpiga yule bundi, haukuweza kunielewa. Ona sasa uliosababisha. Makaburi yaliendelea tu kusonya. Jasho lilinitoka zaidi. Sikuwa na hata nachokufanya. Maiti ilikataa kushuka chini na makaburi yalisonya sana katika namna ambayo ilikuwa ni ajabu. Kosa letu ni kumpiga yule bundi, aliniambia Esther. Alipiga magoti chini na kuongea maneno ambayo nisiyoelewa yani. Araba araba araba, alitamka mara tatu hivi. Alisimama na kuzunguka makaburi huku akitamka yale maneno. Araba araba araba, alitamka. Alizunguka makaburi mara tatu kisha katika hali isiyokuwa ya kawaida aliacha na kunisogelea huku akitikisa kichwa chake kwa masikitiko. Vipi, imeshindikana kuyatuliza au? Ndiyo, alinijibu akiwa anatetemeka. Sijawahi hali kama hii. Naogopa, aliniambia akiwa anaangalia kaskazini na kusini. Unaangalia nini? Samahani Andrew, samahani sana, aliniambia huku akiwa anarudi nyuma. Samahani ya nini? Nilimuuliza huku nikimsogelea. Naomba nisamehe, nisamehe sana. Unanichanganya, nikusamehe nini? Mbona sikuelewi? Makaburi yaliendelea kusonya tu, na muda ulivyokuwa unazidi kwenda, sauti za misonyo zilizidi kuwa mikubwa. Naomba nisamehe, nisamehe sana. Usifanye hivyo tafadhali. Nifafanulie nini kinaendelea lakini. Nilikukataza usimpige yule bundi, hukunielewa. Ugomvi ulioanzisha mimi hata siuwezi. Nilikuja kwako kukusaidia kwenye swala la maiti. Wewe umenunua ugomvi mwingine mkubwa kuliko hata uwezo wangu. Utanisamehe na mimi naenda zangu, aliniambia Esther. Hapana, usiniache peke yangu basi hapa tafadhali. Usiniache basi. Hapana, usiniache, nilimwambia Esther. Esther hakuyajali maneno yangu wala nini. Alikimbia akaniacha peke yangu pale. Nilikata tamaa. Kama mtoto nilia nikiwa sijui hatima yangu. Machozi yalinitoka na kuchafua sura yangu. Kila nililoliwaza niliona sio sahihi kabisa. Niliwaza kurudi nyumbani lakini miguu yangu haikuwa na nguvu ya kuweza kutembea. Niliwaza kupiga kelele lakini nafsi yangu ilisita. Watu watanionaje? Wiki karibia moja maiti ya mke wangu alikuwa haionekani kabisa. Alafu leo wanikute nayo hapa makaburini. Hivi itakuwaje? Nilizidi kuwaza tu mwenyewe. Hapana, inipasa kuondoka hapa. Inipasa kuondoka kabla sijakutwa hapa, nilijiambia akilini mwangu. Nilijitutumua kusimama, nilishindwa. Miguu haikuwa na nguvu kabisa. Nilishindwa kupiga hata hatua moja. Hapana, ni lazima niondoke. Nizidi tu kujiambia mwenyewe. Yanipasa kuondoka hapa kabla sijakutwa. Nilijitutumua tena kusimama, miguu yangu haikufanya kazi yoyote ile. Sikuweza kutembea wala nini. Kifo chenyewe ni hiki kumbe. Nitakufa kwa kupigwa na watu baada ya kukutwa hapa, si ndio? Nilizidi kuwaza mwenyewe. Hii ni aibu kubwa sana. Kila mmoja ataniona mimi mchawi wakati sijawahi kuwa hata mchawi hata kidogo. Lakini kwa nini mganga Sudi hakunisaidia wakati alikuwa anajua kila kitu? Hivi watu wakinikuta hapa itakuwaje sasa? Nilizidi kujiuliza tu. Nikijiuliza hayo mambo nilikumbuka kauli ya baba mkwe. Mwanangu amekufa na kuna mambo ya ajabu sana yanatokea, ila nimemwachia Mungu tu. Sitaki shida, ila Mungu mwenyewe atanisaidia kunionyesha aliyefanya haya. Hakika sitamwacha salama kabisa. Nitaua ukoo wake wote ili akumbuka maneno ya baba mkwe wangu. Yule mzee hawezi kutania. Anaweza kuua ukoo wangu wote kwa kudhani mimi ndiye niliyekuwa nimemuua mwanae. Niliwaza, sikuwa tayari mama yangu na ndugu zangu wengine wafe kwa ujinga wangu. Nilijipa moyo na kusimama. Nilijitutumua kunyanyua miguu yangu lakini haikuweza kunyanyuka. Yaani saizi hata kunyanyua miguu siwezi, nilijiuliza. Nilijaribu tena lakini nilishindwa. Kukuruku! Nilimsikia kwa mbali jogoo wa kwanza akiwika. Machozi yalinitoka. Nilijaribu tena lakini niliweza kushindwa vile vile. Muda ulizidi kwenda kasi sana, kulianza kupambazuka. Je, nini kinaendelea? Karibu tuungane katika sehemu inayofuata. Jina langu naitwa David Moses. Usisahau subscribe Karibu mrlovesimulizi, tuendelee. Machozi yalinitoka. Nilijaribu tena lakini nilishindwa vile vile. Muda ulienda kasi sana na kulianza kupambazuka. Mungu wangu, hivi watu wakinikuta hapa itakuwaje eti? Nilizidi tu kujiuliza. Ghafla hali yangu ilibadilika. Moyo wangu ulijaa chuki sana dhidi ya Catherine na ile maiti. Malipo ya upendo wangu ni haya? Niliuliza ile maiti. Nijibu, nahitaji majibu ya swali yangu basi. Nilifokea ile maiti. Kadri nilivyokuwa nikiongea ndio uchungu mkali ulizidi kunishika moyoni mwangu. Nilijikuta na bubujiko na machozi. Catherine, umekufaje kiajabu hivi? Kwa nini Catherine? Kwa nini lakini? Niliuliza ile maiti, machozi yakinitoka. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nilijikuta nachukia kumfahamu Catherine. Nilijuta kutaka kumuoa yeye. Mara ghafla jogoo wa pili akawika tena. Majira saa 11 hivi jogoo wa pili aliweza kuwika. Nilijikaza kusimama. Hapana, watu hawapaswi kunikamata hapa, nilijiambia tena mwenyewe. Nilijaribu kutembea lakini nilishindwa. Kama mwanzo miguu haikuweza kuwa na uwezo wote ule wa kutembea. Ni kama niligandishwa na gundi pale makaburini. Basi bwana, muda ulienda, nilikata tamaa kabisa. Nilitulia chini kusubiri hatima yangu tu. Watu ni lazima wataniambia mimi ni mchawi. Ni lazima watanidhuru kwa tuhuma za kumuua Catherine. Lakini hakuna jinsi yoyote ile. Acha niue tu. Acha nife, nilijiambia tu mwenyewe moyoni mwangu. Nusu saa mbele kwa mbali nilisikia sauti za watu wakiwa wanakuja maeneo yale. Acha nione, nilijisemea moyoni mwangu, na nilishaweza kukata tamaa tayari. Lakini tofauti na nilivyotegemea, watu walinipita tu bila kusema lolote lile wala kuonesha dalili yote ile ya kuniona. Ni kama sikuwepo pale makaburini. Hawa watu hawanioni au? Watu wa kwanza wakiwa na majembe walipita pale kuelekea mashambani kwao, na wala hawakuonesha dalili yote iliyoweza kuniona pale. Dakika kadhaa mbele walipita watu wengine, nao walikuwa vile vile kama wale watu wa kwanza. Hawakuweza kuonesha dalili yote kuwa waliweza kuniona pale. Inawezekana vipi? Nilizidi kujiuliza tu kichwani kwangu. Ah, nilishtuka ghafla. Nilikumbuka kitu kilichoniacha mdomo wazi. Mama yangu, nilitamka. Nilijiziba mdomo kwa mikono yangu. Kwa nini sikujua mapema hali hii? Kwa nini muda wote huo nilikuwa najihangaisha hivi? Kumbe mimi ni maiti, nishakufa eh? Kumbe nimekufa ndio maana watu hawanioni. Alichosema mganga Sudi kumbe ilikuwa ni sahihi kwa maiti ya Catherine itaniua. Ni kweli imeniua, ndio maana hawanioni eh? Nilizidi tu kujiambia mwenyewe akilini kwangu. Akili yangu iliamini hivyo. Sikuwa na kitu kingine mbadala cha kuielezea ile hali. Niliamini nimekufa, japo kiasi fulani bado nilikuwa na mashaka kuhusu mwili wangu. Lakini kama nimekufa, mbona naweza kujishika? Au waliokufa wote wanakuwaga hivi eh? Nijiuliza. Itakuwa wanakuwaga hivi. Ningekuwa mzima basi watu wangeniona hapa. Hiki ni kifo alichoniambia mganga Sudi. Nimekufa tayari. Niliweza tu kuendelea kujiuliza mwenyewe. Nikijiambia hayo, kwa mbali nilimwona Esther akija makaburini kwa tahadhari sana. Ikiwa Esther ataniona nitaamini kweli nimekufa. Nilizidi kujiambia. Nilimsubiri Esther, alikuja mpaka pale. Ajabu naye kama watu wengine tu hakuweza kuniona. Afadhali alifanikiwa kuondoka kumbe. Watu wangemkuta hapa ingekuwa balaa zito sana. Yule bundi mweupe sijui ni nani yani. Ilinipasa kumpeleleza mpaka nimjue. Yeye ndiyo chanzo ya yote hadi makaburi kusonya, aliongea Esther. Hapana, siondoka, mimi hapa, mimi hapa, nilimwambia huku nikimtazama kumdadisi kama ana uwezo wa kunisikiliza au vipi. Hakuweza kunisikia, aligeuza na kuondoka zake. Kama hadi Esther niliyokuwa naye hanioni, ina maana nimekufa. Ni kweli nimekufa, nilijiambia huku nikimtazama Esther akiondoka. Dakika 15 mbele baada ya Esther kuondoka, niliwaona wakwe zangu wazazi wa Catherine wakiwa na mganga mwingine aitwaye mganga Nori wakija pale makaburini. Tatizo lenu ni ndogo sana, mganga Nori aliwaambia. Tunashukuru kama itakuwa ni dogo. Ukitusaidia tutakulipa chochote kile kitakacho, aliongea baba Catherine. Mwanangu amekufa katika mazingira ambayo ya utata sana. Alikuwa haumwi wala nini.
na hakuwa na tatizo lolote lile. Kitendo cha kuanguka wakati tukiwa kanisani sio kawaida kabisa. Kwanza hii sio bure, aliongea Mama Catherine. Dunia ina mambo mengi sana. Sisi tuliokuwa kwenye hii fani tunaelewa mengi. Hata hapa makaburini kuna mambo mengi nayaona ambayo nyie hamyaoni, aliongea mganga Noli. Alimgeukia baba ya Catherine na kumshika mkono. Tukimaliza makaburi nitaomba nifanye jambo jingine pale kwenu. Haina shida, tena nitashukuru sana, aliongea baba Catherine. Alafu mganga, kama unajua mambo mengi, bila shaka umejua kifo cha mwanangu kama amerogwa au la. Pia nina uhakika umeshajua kwa watu waliomfanyia vile. Ni vyema ungetutajia basi, aliongea mama Catherine. Hilo dogo sana. Mchawi wenu nimeshamuona. Tena yupo hapa hapa makaburini. Kweli? Aliuliza baba Catherine huku akishika panga lake vizuri. Shh! Mganga aliwapa ishara ya kutokuongea. Aliongeza mwendo kuja pale nilipo. Moyo wangu ulinipiga kwa kasi sana. Akiwa kanikaribia, alisimama na kumgeukia baba Catherine. Andrew, kijana aliyemuoa binti yako, alitamka mganga. Kafanya nini? Aliuliza baba Catherine. Unamjua vizuri? Unajua maisha yake yote? Namjua vizuri sana. Yule kijana ni mtu mzuri sana, ndio maana niliamua kumuozesha. Ni mtu wa Mungu sana na alimpenda sana mwanangu. Mganga alicheka kwa manjonjo yote yani. Maneno yako yanachekesha. Alicheka tena mganga huku akiwa kanikazia macho. Mbona unacheka tu? Wakwe zangu alimuuliza. Je, nini kinaendelea katika simulizi nzuri ya Maiti ya Bibi Harusi? Je, mganga anacheka kitu gani? Na kwa nini anamkazia macho Andrew? Nikombe kama ni kwanza unajiunga nami, basi subscribe mrlovesimulizi. Hadi wakati mwingine kwenye episodi inayofuata. Jina langu naitwa David Moses. Nifuate pale Instagram natumia david_moses29. Asante na kwaheri hadi wakati mwingine.